Mimi sitakubali kuona hiyo maneno ikitendeka hapa tena. Please. It is not right.
Mambo kama yataendelea hivi kila siku, then hao majamaa wataamua kusurrender. Profesa Kithure Kindiki anapokea kivumbi upande wa Murang'a. Maragua constituency. Anaona kivumbi wakati ambapo anazungumza anapigiwa makelele because kila mtu amechoka na history yao. Wanasema kwamba empowerment, empowerment, wakati ambapo hao watu wako na magroups unapeana 2000, wakianza kudivide utakuja kuona kwamba kila mtu akona 64 bob, and that's why hii coin ina trend. Unaona watu wangu, nataka uangalie jinsi ambavyo Profesa Kithure Kindiki anapokea kivumbi pale, na usahau ya kwamba Mutahi Kagwe pia amejoin wa Kenya singing one term. Nakwambia confused government, confused, and William Ruto is going to react kwa huyu Mutahi Kagwe because now William Ruto will be a one term president. So now yeye pia ameanza kusema kwamba kila mtu ni one term, and I don't want you to miss, but ensure my like, na nasema thanks kwa hiyo like yako. Sikiza mambo.
Hiyo ndio kazi ambayo tuko nayo, na mimi nataka niwaulize watu wa Murang'a, watu ya Maragua, watu wa Central, mimi nawaomba kwa heshima, hata kama tuko na siasa mrengo huu mrengo ule, mimi nawaomba kwa heshima, hiyo siasa yetu tuifanye kwa njia ya amani. Iwe ni siasa ya kushindana na ajenda ya kusaidia wananchi. Tushindane ni nani ako na ajenda bora zaidi ya mwingine ya kufanya kazi ya maendeleo, lakini tusiweke vita na fujo na uharibifu wa mali katika siasa zetu, kwa sababu kwa mara ya kwanza mimi nimeona siasa hata wakati wa mzee Moi, hii Central, Kenneth Matiba alikuwa anataka kuwa rais, Mwai Kibaki alikuwa anataka kuwa rais 1992, na mimi nilikuwa mtu mzima, nilikuwa na kura. Siku ile ya 92 Matiba ako pale, Kibaki ako pale, walishindana maneno ya sera. Hakuna siku kumekuwa na vita hapa ati kwa sababu Matiba anasimama Kiambu na ule Kibaki anasimama akitoka Nyeri. Neguo kana teguo? Mliona tukichomania mali hapa? Mliona vita hapa Central? Hapa Murang'a mliona tukichoma supermarket zetu? Haijawahi tokea. Wale watu walikuwa wanataka wanapata matatizo ni wale watu wa huko Central ambao walikuwa wamewekeza mali mbali na Central huko ambao kuna jamii nyingi. Kweli si kweli? Ikakuja 2002, miaka 10 baadaye, tukakuwa na rais ambaye alikuwa anatafuta kiti ya urais, Mheshimiwa Mwai Kibaki, na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta vile vile alikuwa anataka kiti ya rais 2002. Si Kibaki alikuwa candidate wa NARC? Si Kibaki alikuwa candidate wa NARC? Si Uhuru alisimama kama candidate wa KANU 2002? Si wote walikuwa wanataka kuwa rais? Kuna siku mliona vita hapa Central kwa sababu Kibaki na Uhuru wanasimama urais? Si walikuwa tu wanashindana mambo ya nani ataweza zaidi? Na baadaye Mungu akawasaidia wote wakakuwa marais. Neguo kana teguo? Walishindana, mzee Kibaki akapata. Lakini hata ule Uhuru alikosa 202, baadaye akakuwa rais hapa 2013. Kweli si kweli? Mliona vita hapa Nyeri, Murang'a na Kiambu na Meru? Mliona tukisoma supermarket ya watu wetu? Niambieni ukweli, leo ni siku ya kuambiana ukweli. Kwa hivyo ule mtu anajificha katika mashindano ya siasa kuleta fujo, kuleta uharibifu wa mali, ajue huyo ndiye adui mkubwa wa watu wa Mount Kenya, kwa sababu ile supermarket tunachoma, huyo mwenye hiyo supermarket ameajiri watoto 100 na hao watoto wanatoka hapa. Mimi nimeona wanabiashara wetu wanalia. Iko moja pale Kirinyaga pale Nice City, mtu ameweka pesa yake, maisha yake yote ameweka pesa yake. Saa hii Karibu hiyo mahali ichomwe kabisa, ni vile polisi walifika mapema. Hapa Murang'a kuna wanabiashara ambao walikuwa milionea 2 weeks ago, saa hii ni fukara. Kweli si kweli? Na walikuwa wameandika vijana wetu. Hao vijana wataenda wapi? Kwa hivyo hii siasa ya fujo na vita, jameni, tuache. Mimi sijasema sisi zote tuelewane. Ule anataka kusimama asimame, na wengine tusimame, lakini mambo ya fujo, that one will not allow. Sijui kama tunaelewana, ama nyinyi mnataka tuwe watu wa kuchomeana mali. So wacha tushindane mambo ya sera, Muriu, mambo ya stima, mambo ya masoko, ajira, ni nani, ni kiongozi gani yako na ideas bora kuliko ule mwingine. Na mimi sitakubali kuona hiyo maneno ikitendeka hapa tena. Please, it is not right. Na mtu asiseme ati ni vile tuko na mirengo ya siasa. Mbona siku hiyo hapo nyuma tulikuwa na mirengo tofauti ya kisiasa na hatukuwa na uharibifu wa mali? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Bas, kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba hapa hii dunia yetu hii, hii dunia yetu hii, kama kuna watu hawataki program ya empowerment, wakuje hapa waseme mchana, wasiseme kwa mtandao. Wakuje hapa Maragua waseme empowerment ni mbaya, ama namna gani? Wakuje waseme mbele yenu, waseme hii empowerment haina maana. Kwa hivyo sisi for the time being, kwa sababu mumetuambia hii empowerment ni muhimu, kwa sasa tutaendelea na hii empowerment. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Bas, wakati nikifika hapo, nataka sasa niwapatie ile ujumbe ambaye nilikuwa nimekuja naye ya kusupport, alafu nitaelekea sehemu zingine, lakini nitarudi tena. Mumenikaribisha hapa tena, mmenikaribisha hapa Maragua, niende nifuatilie project zenu, alafu nirudi nifuatilie stima na hiyo barabara tumesema na footbridge na masoko, alafu nirudi kuleta makontrakta. Wangapi wanasema nimekaribishwa hapa jameni? Ama namna gani jameni?
Ni watu ya Washagi wale wanafukuzwa, wale tumeongea wa kujengewa.
Huyu mama ni fire. Unajua huyu mama ni noma jameni. Unajua nilikuwa nimeongea mambo mingi. Mimi nilikuwa nadhani ile mambo yote alikuwa ameniambia nimeongea. Kumbe kuna ingine nimebakisha. So mama.
Us. That is not leadership. That is not leadership in trust. That is the leadership yaku we mwenyewe. Andu mathie makaune supermarket, thiĩ kwa Wainaina mũkabunje, thiĩ kwa ng'ania mũkacine kĩna. That is not leadership in trust. That is the leadership for yourself. Kĩu nĩ kĩndũ niĩ nderuta. Kaũndũ karĩa kangĩ nderuta niĩ ngiuma haha nĩ atĩrĩrĩ, na kau nako ndathomithio nĩ my brother Njoroge wa Wainaina, atĩ itĩ cingĩ ciothe ona maica maitũ nĩ one term. Nĩ kaũndũ nderuta mũtungatĩri, ona gĩkĩ gĩaku mũtungatĩri nĩ one term. Uwe waziri, uwe president, uwe nini, uwe MP, uwe kansela, uwe gavana, uwe na Mungu eternity. Njoroge nĩ weka wega nĩ wathomithia kĩu atĩ term ĩrĩa itano, the only term that is eternal nĩ term ĩrĩa mwĩna Ngai. Ici ingĩ ciothe nĩ kĩ? Kana ũratara nĩ one term ya mĩaka 5, kana ũratara nĩ one term ya mĩaka 10, by the end of the day it is one term.
Ona maisha gũtirĩ mangĩ, gũtirĩ gũcokera, ona maisha ndũkĩ ũmenyage ũguo ũrĩa ũkĩinĩra renge one time, ũmenyage onawe ũrĩ wa kĩ hata wewe mwenyewe one time. Koguo andũ aitũ, niĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga na njĩre atungatĩri nĩ mũtũteithie na mahoya, mũtũteithie kũmenya ũrĩa ithuĩ tũhana, tũgĩe na ũũgĩ. Mũgĩkũyũ arĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Ithuĩ tũtiarĩ andũ a kũrũgĩrĩra maũndũ na kuyupayupa. Mũgĩkũyũ ithuĩ tũrĩ andũ a gũ-consider maũndũ, think carefully. Na niĩ mwenyewe I can tell you for free, mũtungatĩri, niĩ to make a decision ndimĩkaga decision oro ũguo. And Chris is my witness. I will call him. Mũndũ ũgwĩtwo Chris tondũ warĩ ho mbere rĩ, na wanakorwo ho, nĩ mũgũrĩeragwo rĩ, we ũgĩciria atĩa? What do you think? Na advice is not directive. Advice is just advice. Koguo rĩ, kũũria mũndũ ũrĩa ũngĩ we ũrĩa areciria rĩ, it's a good idea. Na koguo tũhoerei tũgĩe na wara, tũgĩe na ũũgĩ, na ũũgĩ ũyũ rĩ, tũtikwenda kũhoera atongoria, tũhoere nginya arĩa maratongorio, nao magĩe na ũũgĩ wa kũmenya nginya mũtongoria ũrĩa ũngĩtongoria in trust. Inyuĩ enyewe mũkoragwo mũkĩmenya ũyũ ndamũthura, ũyũ nĩ thĩna ndegĩrĩra, ũyũ ndamũthura, ũyũ nĩ wega ũgũthiĩ. This one can be held in trust, this one will go for himself. Atongoria no ũthuraga nĩ Ngai. Mũhoe Ngai atũtongorie wĩra-inĩ ũcio, no makĩria Ngai atũtongorie gũtĩana na kwendana and to live in faith in church. Niĩ ndirĩ maũndũ mangĩ nguongerera Chris my brother, no kũmũria ngũmũria mũthiĩ na mbere kũnyitana ta ũguo twerwo. Ngai arothiĩ na mbere na
Is safe. Kwa katika alafu kwa mambo ya siasa, mimi naona wengine wanaongea hapo wanatuambia one term, one term. Kuna rais amewahi kwenda one term? Kuna rais ameanza kwenda one term? Inakuanga term ni ngapi? Inakuanga ngapi? Ni ngapi? Si ni mbili? Kwani ikikuja yani koleje chito amokoek William Ruto anan chi nebo gaa yu ii kolejech one term? Kiat kinya kesomchini Uhuru kasi ii kimakingen le mabunu koroni, kimakimwa campaign yu ak Uhuru Kenyatta, ang Uhuru ii kimatinye shida chechang, kitinye shida mingi kosir William Ruto. Unoto anan unoto? Alafu 2017 kikiyai ng'alekab kesi, kong'et chito age boyot age nemi yono kole amache asom kura aek president nekikure Maraga, kowirta kura results chebo Uhuru Kenyatta. Kikiweke elections anan makiweke? Kikitii Uhuru Kenyatta anan makitii? Kikalya saa hizi ngoek acheket kolechech kole one term. Hapana, watu sio wajinga bwana. Eh? Ele one term mami, kimi tugul hapa. Alafu hii ngot kokerech kabisa kele yani ole ng'ololdo chichoto no berber kabisa no kisang'eng'it akoi kopotezan ng'echeret ii. Yani kabisa matar akot mwaka 2 ko deputy president ii konyo komwoiwech kole bongeni Kenya. Kwani sisi ni wajinga? Kwani yeye ako na ngapi na hatuna nini? So sikiza, watu wa Nandi, Mheshimiwa Rais amepanga mambo yenu ya maendeleo. Mnajua ya kwamba barabara yetu zote zenye zilikuwa zimekwama kwama, wakati nilikuwa waziri wa barabara, barabara wetu, watoto wetu hapa wameandikwa kazi kwa mambo ya housing. Kweli ama sio kweli? Najua kwamba Mheshimiwa Rais ameweka mambo ya SHA katika nchi yetu, na SHA inasaidia watu wengi, na SHA ni kuregister ni free, na SHA sio lazima ulipe ya mwaka moja safari moja, unaweza lipa polepole. Na hiyo ni lazima itatusaidia sisi tubadilishe nchi yetu. Mnajua Mheshimiwa Rais anajenga markets yenye karibu 8 katika Nandi County.
Na anafanya hiyo kazi hapa. Mheshimiwa Rais anafungua projects kubwa. Aliniambia nikiwa waziri ya barabara nifanye design ya barabara kutoka Kapsabet mpaka Iten ikuwe dual carriage. Sasa saa hizi anatafutia pesa hiyo, ndio baada ya miaka 2-3 tuanze hiyo kuweka. Rais tayari next month ata launch barabara ya dual carriage kutoka Nairobi all the way mpaka Mau Summit. Alafu phase 2 itakuja Mau Summit ikuje uende all the way mpaka Malaba. So rais ni mchapakazi, anabadilisha nchi, na sisi wote lazima tumpatie support rais wetu, na tunajua ni rais wa wapi? Wa Kenya. Kwa hivyo sisi kama mawaziri wake, sisi kama wabunge wenye huko sehemu hii, tunajaribu kila liwezekanavyo kuhakikisha ya kwamba hii kaunti yetu na Kenya yetu imesonga mbele. Na ndikimi tugul pamoja akoini support Mheshimiwa Arap Ruto, President nenyo nekichome ak Murkomen akoini support kiborie ng'alekab pombe ak ne ak ne ng'alek tugul. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, sikufikiria nitakuja hapa nikutane na nyinyi. Eh? Kwani kuna malaria hii town? Hakuna nini, hakuna dawa hapa ya malaria ni? Oh. Kuna malaria itaingia kwa mtu. Haya, nimeelewa. Nimeelewa. Wale malaria, huyo ndiye anaitwa malaria. Ala, kwani siasa imeanza hapa Nandi tayari? Mbio mbio tu haraka namna hiyo. Kwa hivyo, kwa sababu tuko na viongozi wengine, tuko hapa.